Ngoja nikwambie kitu kimoja, yaani wadau mbalimbali wanavyolalamika kwamba GSM anaibeba Yanga wana maana kwenye mambo mengi sana. Kwanza ukiangalia kwenye ligi kuu, timu ambazo zimedhaminiwa na GSM, Yanga amezifunga mabao mengi kuliko timu ambazo hazijadhaminiwa na GSM. Timu ambazo chache ambazo zimedhaminiwa na GSM ambazo amezifunga mabao mengi ni Ken Gold ambayo nadhani alifunga mabao kama 6 au 5 kama kumbukumbu zangu ziko sawa, lakini KMC pia ambaye alifunga mabao 5. Zingine zote ambazo amezifunga mabao mengi ni zile ambazo zimedhaminiwa na GSM. So watu wanaposema kwamba GSM anaibeba Yanga, wanaangalia pia kwenye mlengo huo wa takwimu kwamba kwa nini timu ambazo GSM kazamini Yanga anafunga mabao mengi, halafu kwenye timu ambazo GSM hajazidhamini Yanga hafungi mabao mengi. Tofauti yao ni ipi? Kwa maana ya kwamba timu zote zinatoa ushindani unaofanana. Ukiondoa Simba na Yanga na Azam, zingine zote zinatoa ushindani unaofanana. Lakini kwa nini zikikutana na Yanga zinacheza ovyo zaidi? Ndio kitu ambacho watu wanajiuliza. Lakini pia ukiachilia mbali kwenye magoli, njoo tu katika mazingira ya kawaida, maandalizi tu ya kawaida. Zipo timu ambazo zimedhaminiwa na GSM, zikutana na Yanga utasikia mara sijui mara viongozi wamejiweka pembeni, mfano ilitokea kwa Pamba, utasikia migogoro inaanza ya chini kwa chini. Ni miongoni mwa vitu ambavyo wanavitazama. So watu wanaposema Yanga inabebwa na GSM, muwe mnaelewa, kwa sababu watu wanakuja na concern kama hizo ambazo nazizungumza. Mimi siamini kama Yanga anabebwa na GSM. Mimi siamini hicho. Ninachoamini kwamba ni performance tu nzuri ambayo Yanga wanakuwa nayo ndio inawasaidia kwenda kupata alama 3. Lakini kuhusu kubebwa ni wadau na mashabiki mbalimbali ndio ambao wanasema. Sasa mimi nimejaribu tu kuja na kuwafafanulia kidogo muelewe kile ambacho watu wanakizungumzia. Lakini pia ujue kuna hizo, wakati mwingine kuna hisia watu wanaweza kuzitumia pia kwenye mambo kama haya, kwamba mtu anaweza akatumia hisia zake vibaya, akaona kama jambo linafaa kuzungumzwa hivi akalizungumza. Lakini ukweli ni kwamba sometimes kila kinachozungumzwa sio kwamba hakipo. Vipo vitu vinazungumzwa kimakosa, na vipo vitu vingine ambavyo vinazungumzwa ni kweli vipo. Young Africans ni timu ambayo ina wachezaji wengi wazuri. Ni timu ambayo ina kikosi bora sana, ni timu ambayo ina viongozi bora sana, na viongozi wao wamekuwa wakifanya kazi kubwa. Lakini GSM pia ndo amekuwa mstari wa mbele kutoa pesa ambazo zinaisaidia Young Africans. Na leo hii jeuri ambayo wanayo Yanga, hii jeuri wanayo kwa sababu ya pesa, na hizo pesa anatoa GSM. Mfano sasa hivi ukiangalia Yanga wanapata jeuri ya kuigomea bodi ya ligi, ya kuigomea TFF, mpaka wanapata jeuri ya kwenda kuipeleka kwenye mahakama usuluhishi wa michezo CAS kule, sio kwa sababu ya mtu mwingine, ni kwa sababu ya GSM. Yaani Yanga wana uhakika kwamba wakitaka milioni 500, milioni 600 wanaweza kuzipata kwa GSM. Kwa hiyo kwao ni faida kama club, kwa sababu inawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukija kwenye upande wa pili, hivi ni vitu ambavyo kidogo vinachangia pia kurudisha mpira nyuma. Of course, kwa sababu ukiwa na mfadhili kama GSM ambaye ana uwezo mzuri wa kifedha, unapaswa kumtumia akusaidie kukujengea hata uwanja, kwa sababu ananufaika. Hivi unajua sasa hivi Yanga hainufaiki kama ambavyo GSM ananufaika na Yanga. Yaani GSM ananufaika na Yanga mara mbili au mara tatu ya kile ambacho Yanga ananufaika nacho. Yanga, fanya tu mahesabu madogo. GSM anauza pisi ngapi za jezi kwa msimu? Kuanzia jezi za ligi na jezi za kimataifa. Anauza jezi ngapi? Piga tu mahesabu. Na jezi moja inauza 35,000. Piga mahesabu anaingiza shilingi ngapi kwenye mauzo ya jezi kwa mwaka? Kuanzia jezi za ndani za ligi na jezi za kimataifa. Maanake anaingiza pesa nyingi pia kupitia masuala ya jezi. Maanake hiyo ni ndio sehemu nyingine ambayo ananufaika na anapiga pesa nyingi sana. Lakini leo hebu jiulize, kupitia matangazo ya bidhaa zake ambazo anauza, kuna vinywaji, kuna nini, hivi vyote anavitangaza kupitia Young Africans. Ushawahi kujiuliza anaingiza kiasi gani kwa mwaka? Ni pesa nyingi sana. Lakini kwenye pesa zote hizo ambazo anazitumia, ambazo anaziingiza, Yanga ananufaika nini? Yanga ananufaika kwenye kusajiliwa wachezaji na wachezaji kulipwa mishahara, kitu ambacho kinawasaidia kwenda kushinda mataji. Lakini je, Hicho ndio kitu pekee ambacho Yanga wanakihitaji kwa GSM. Kwa sababu GSM ananufaika zaidi, manake hata Yanga inapaswa kunufaika zaidi. Manake Yanga inapaswa pia kuachiwa asset ambazo zinaweza kuja kuwasaidia hapo mbele, ikiwemo kuhakikisha kwamba wanakuwa hata na uwanja wa mazoezi, kwa sababu pale Avic walipo pale wamekodisha, pale wanalipa kila mwezi. So ili kuondoa hizo changamoto ndogo ndogo, inabidi watengenezewe kiwanja chao cha mechi, lakini pia watengenezewe hata kiwanja cha mazoezi ambacho kitawasaidia kufanya maandalizi yao vizuri. So far so good. Kila kitu ambacho kinafanyika kinafanyika kwenye arrangement fulani au kwa mpango fulani, lakini GSM anapaswa kuachia Yanga uwanja na anapaswa kuhakikisha kwamba Yanga wanapata kiwanja cha mazoezi ambacho sio cha kukodisha, kwa sababu yeye ananufaika zaidi na Yanga kuliko namna ambavyo Yanga inanufaika na GSM. Of course, endelea kubaki hapa, subscribe channel ya Ngereza TV, utapata mambo mengi kwa kina na kwa ubora wa hali ya juu.